Ambayo yani hayawezi kutoka hata usali vipi, ni mpaka ufunge. Kuna baadhi ya matatizo uliokuwa nayo, hata ungeomba kiasi gani, hata ukeshe, hayatokaji mpaka uwe na tendency, uwe na kawaida ya kufunga. Yesu hapa akamwambia hivi, si kwamba nyinyi mmeshindwa kumtoa huyu pepo kwa sababu zipi? Nyinyi sio watu wa kusali na kufunga. Kwa hiyo mkiwa na imani tu ndogo sana, lakini mkiwa watu wa kufunga na kusali, mapepo haya yanafanyaje? Yanaondoka. Haleluya. Kwa hiyo Jumamosi tuna maombi haya ya kufunga kwa ajili ya kuondoa baadhi ya magumu ambayo uko nayo, umekaa nayo kwa muda mrefu, basi ndio siku ya kushughulikia. Kwa hiyo hakikisha Jumamosi unakuja vizuri, muda wa saa 10:30 unakuja hapa kujipambania mwenyewe. Unakuja kujipambania mwenyewe. Wewe mwenyewe unapambania maisha yako mwenyewe. Ukija hapa unaomba, unasali mwenyewe. Baada ya hapo mwenyewe tutaona tu maisha yanafanyaje, yanakuwa mepesi, mepesi, mepesi. Kuna siku hapa niliongea nikamwambia hivi, ukiona unakula kwa jasho ni laana. Yaani ukiona tu unakula kwa jasho, hiyo ni laana. Biblia iko tu wazi, anasema hivi, kisha Mungu akambariki Adam na Hawa wale, akamwambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Walipokosea tu wakaambiwa mtakula nini? Kwa jasho. Kwa hiyo ukiona tu wewe unakula kwa jasho, ujue uko chini ya laana, haitakiwaji. Haitakiwi kabisa ule kwa jasho, sorry, kule kwa jasho. Wewe kupata shilingi 10,000 jasho kutoke, hiyo ni laana. Unataka ushughulikie kutoke. Kupata nani tu, hiyo ni connection labda ya maendeleo, ni kwa nguvu kubwa sana, laana hiyo. Wenzako wanakula kilaini kwenye dunia, wanaishi maisha marahisi. Kwa sababu gani? Hawana laana. Biblia ndio imesema hivyo. Adam na Hawa walipolaaniwa ndio wakaanza kula kwa jasho, kuzaa kwa uchungu na matatizo kede kede. Kuyaondoa haya sasa, kufunga na nini na kusali. Bwana asifiwe sana. Basi naomba leo nisiongee sana kuhusu hapo, lakini hakikisha unakuja tuombe na Mungu akusaidie, angalau uweze kupiga hatua. Baada ya miaka kadhaa ikipita, ukiangalia ulikotoka na ulipo, basi umuone Bwana akiwa ametenda kitu katika maisha yako. Tangazo lingine nafikiri tutaambiana huko mwisho wa ibada. Haya, leo kuna somo ambalo nafikiri jana nilifundisha, naomba leo niendelee nalo, alafu tutaomba kidogo. Kwa hiyo tu ukae vizuri, unisikilize kwa makini sana hiki ambacho nakufundisha hapa. Haya ndio mateso ambayo huwa tunayapitia. Ukiweza kufanikiwa kutoka hapa umeenda sawa sawa, eh? Somo linasema fahamu uganga wa kichawi. Uganga wa kichawi. Unaposikia neno uchawi, sio kwamba ni kitu fulani hivi au jambo fulani hivi. Unaposikia uchawi, uchawi ni elimu. Ni elimu ya kutumia mamlaka ambazo mtu anazo kuua. Uchawi ni elimu. Mtu kabisa anafundishwa kwa jinsi gani anaweza akatumia mamlaka aliyokuwa nayo kuua. Uganga wa kichawi ni elimu pia ambayo tena mtu anakuwa nayo, kuweza kuua. Lakini huyu mganga wa kichawi yeye anatumia sumu. Uganga wa kichawi ni elimu ya kutumia sumu kuua. Bwana asifiwe sana. Wale ambao jana tulikuwepo, niliongea vizuri kabisa kwamba mtu ambaye anafanyiwa uganga kichawi maana yake anarogwa. Anarogwaje? Anawekewa vitu. Anawekewa vitu. Kwenye ile Wagalatia 3 ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 5 anaongea Paulo, enyi Wagalatia, ni nani enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Nikawaambia hivi, mtu anarogwa kwenye akili kwanza. Yaani mwanadamu ili aharibikiwe kabisa, wachawi wanajua huyu mtu cha kwanza ni kumharibu akili yake kwanza. Anafanywa kuwa mjinga, anaanza kufanya mambo ya kijinga. Ndio maana ukiona watu wanafanya ujinga, kaa ukijua sio kawaida. Mungu kaumba mtu akiwa na akili timamu, physically fit. Lakini Ibilisi sasa anakuja, unatupa uchawi ili uje uharibu nini? Uharibu akili. Haleluya. Naomba hapo nisikae sana, nafikiri ili somo lipo kule YouTube kwa wale ambao mna smartphone mtaenda kuangalia kule. Leo nataka angalau tusogee mbele kidogo.
Mbele kidogo tuangalie sasa wanaokuendea kwa waganga wa kichawi wanakufanyaga nini? Ni kweli wanakuwekea sumu. Je, hiyo sumu wanaiweka wapi? Lakini pia hebu tunishauri kitu kimoja kizuri sana, na hichi kitu kwa kweli kitakusaidia mno. Ukiona unateseka, ujue kabisa kuna sumu uko nazo, kuna sumu zipo. Ukiona hali yako ya maisha imekuwa ni ngumu, matatizo ni mengi, ujue kuna sumu ipo. Kuna watu ni sumu, wakiingia kwenye maisha yako wanakutesa. Kuna vitu ni sumu, kuna hali ni sumu. Yaani ukiona mateso ya aina yoyote ile unayojua wewe, ujue kuna sumu ambayo imeingia. Mateso yote unayojua kuna sumu zimeingia. Ndio maana cha kwanza lazima uanze kushughulikia nini? Uanze kushughulikia hizo sumu. Kama hautashughulikia, nini ambacho kinafuata? Ndio pale unashangaa mambo yako yanakufa kufa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote wachawi wakishindwa kuua kwa mamlaka walizokuwa nazo, wanatumia sumu, mambo hayaendi. Okay, kwa mfano kabisa, mtu mwingine labda anaye mtoto huyo anafanyiwa uganga wa kichawi, yule mtoto labda anaanza kuleta fujo nyumbani, huyu mama anaanza kuteseka, huyu mzazi anateseka, mtoto amekuwa sumu kwa wazazi. Naelewa vizuri eh? Wakati mwingine pia hawa wachawi hawa pia wanaweza wakamroga mke wako au mume wako, anakuwa sumu ndani ya kukaliki, vurugu, shida. Kwa nini? Huyu ameshawekewa sumu kichawi. Naelewa vizuri? Ndio maana ukiona tu una magumu, jambo la kwanza shughulikia hilo gumu. Kuna sumu hapo imewekwa. Katika nchi yetu hii au katika bara la Afrika hili, mmeona kabisa maendeleo ni hafifu sana, maendeleo hakuna. Kwa sababu gani? Tumeweka viongozi ambao ni sumu. Mtu haoni hasara kuuza rasilimali, haoni hasara kuuza mbuga ya wanyama, haoni hasara, lakini wenye nchi yao wenyewe wanaumia, wanateseka kama unauzaje hivi vitu, lakini huyo ambaye amekaa pale ni sumu. Ndio maana pia hata katika chaguzi hizi za serikali ya mitaa, uchaguzi wa urais, mchague watu ambao sio hawana sumu, yani hawaoni hasara kuua. Haleluya. Kuna mtu kabisa mmeingia kwenye mahusiano, yeye haoni hasara kuharibu mahusiano, yani haoni hasara, hajali hisia zako, hajali effort yako, hajali nguvu zako, anaharibu haribu tu. Kwa nini? Amewekewa sumu. Hiyo ndio inayotesa watu. Sasa usipoyajua haya utabaki tu na depression, mahangaiko, huzuni. Kumbe una nini? Sumu. Zinawekwaje hizo sumu sasa? Kichawi. Nani wanaweka? Waganga. Wanawekaje? Kuna vitu wanamwekea mwenza wako, wanamwekea baba yako, wanamwekea mama yako, wanamwekea hata ni mchungaji kama pasta, hata sawasawa vipi wanamwekea. Mchungaji akija hapa mbele anakuwa maumivu kwako. Yaani ni maumivu tu. Kwa nini? Na sumu. Zimewekwaje? Kichawi. Na kitu ambacho kinaka kichawi kukiona ni vigumu sana, ni mpaka uwe na macho ya nini? Ya rohoni ndio utaona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa huu uganga wa kichawi wanaweka maeneo gani? Yako maeneo mawili ambayo wanaweka. Eneo la kwanza wanaweka ndani ya mtu, unaingia ndani yako. Eneo la pili unawekwa nje. Kwa wakishindwa kuweka ndani yako huo uchawi, watakuwekea nje. Nje wapi? Kwenye mazingira yako unayoishi, yale yale unayoishi. Kama unaishi kwa Morombo, labda kwa Morombo, labda mfano nguzo za chuma kule, hawatakuwekea huku juu. Maeneo yale yale ambayo unaishi pale pale wanakuwekea pale kabisa. Unajua huyu mtu labda ni mtu wa kanisani, wanavizia mazingira kanisa ni haya, nje ya kanisa wanakuwekea huko nje hivi, sumu zinawekwa. Huyu mtu mara nyingi huwa ana kawaida, labda ofisi yake labda iko let's say kwa Morombo pale, wanakuja hapo ofisini wanakuwekea pale zile sumu zao zile za kichawi. Ukiingia tu pale hivi zinakuingia, unajikuta mambo hayaendi. Kwa nini? Poison. Sumu ifanyaje? Imewekwa. Kuna sumu za kiroho na sumu za mwilini. Bwana asifiwe sana. Unawekewa mapepo au majini. Jamani, nyinyi nafikiri mmeshuhudia hata juzi juzi hapa nimeshuhudia mtu tu ni mzima, haumwi, Anatembea tu ghafla tu pup chini ameenda. Ni mzima, haumwi, hana shida ya moyo, hana shida ya damu, ghafla tu chini ameenda. Nini kimemwondoa? Barabara aliyopita wamemwekea, wamenotice kwamba huyu mtu huwaga anapita barabara hii. Kwa hiyo wakamwekea jini barabarani ili akija tu limvae limuondoe. Kanuiziwa kifo, ameenda juzi hapa. Bwana sana. Mwingine tena juzi kwenye nafikiri kwenye shughuli, kuna rafiki yangu mmoja yupo Dar, naye pia anaonyesha clip moja hivi. Bwana mmoja ameenda kwenye shughuli ya rafiki yake. Anacheza tu mwenyewe pale, anacheza vizuri, ghafla tu chini ameenda. Katika lugha ya nje ukiangalia ni kawaida lakini si kawaida. Kila kifo kinatengenezwa. Kila shida ambayo unaijua inatengenezwa kichawi, kila kifo. Ndio maana huwa nawaambia Wakristo, hakuna Mkristo ambaye hana akili, hakuna. Umetengenezwa kuwa kwamba uonekane kwamba huna akili. Haleluya. Kwa sehemu ya kwanza watarusha katika moyo, wakishindwa wanaweka nje. Sasa mimi leo nataka tuangalie sasa ndani yako wanaweka wapi? Yaani huu uchawi wakiutupa ndani yako wanaweka sehemu gani? Haleluya. Hebu naomba unisomee kitabu kile cha Methali 4 mstari ule wa 23.
Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Ndio. Anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ndio.
maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Maana ndiko ambako kunatoka chemchemu za uzima. Yaani moyo wako unatoa chemchemu za uzima. Hapo hapo tuishia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo wachawi au hawa waganga wa kichawi ambacho wanavizia ni kushika moyo. Lakini Mungu anakuambia hivi, katika vitu vyote ulivyokuwa navyo, cha kulinda cha kwanza nini ulinde? Moyo. Bwana asifiwe sana. Hapa anaongea Mungu kupitia kinywa cha Suleiman. Anasema hivi, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukilinde duniani, moyo. Ulinde moyo wako. Moyo ukiulinda ndio hapo kunatokea chemchemi za uzima. Sasa huu moyo usipoulinda, nini kinatokea? Ule uzima ambao uko ndani yako unakwenda kuzuiliwa. Naomba tena unisomee kitabu cha Mathayo, Methali 3:5. Nikuonyeshe kwamba katika moyo kuna nini? Katika moyo kuna nini? Methali 3 mstari wa 5. Kwa sababu huu uchawi wakiweka moyoni, wanaweka moyoni wapi? Sababu moyo uko hapa, sawa eh? Na amesema moyo, hakusema roho, akasema moyo. Kwa hiyo ni moyo kabisa, huu moyo huu hapa, huu wenyewe huu ndio wa kulinda huu. Sasa kwenye huu moyo hapa kuna nini? Some.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, endelea,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo kwa lugha rahisi katika moyo kunakaa nini? Tumaini. Haleluya. Jamani, mjue hili. Katika moyo wako, moyo huu hapa huu wa damu na nyama huu unaopita pita huu hapa huu, ndani yake kunakaa tumaini. Lugha rahisi ya tumaini, kunakaa nia. Kunakaa nia, willing. Ndio maana nguvu ya mtu inaanzia wapi? Inaanzia katika huu moyo, matumaini aliyokuwa nayo. Matumaini haya. Okay, iko hivi. Hichi kichwa hiki, kichwa kazi yake ni kuweka kumbukumbu peke yake. Kinahifadhi kumbukumbu, memory. Tunakaa hapa. Kuna biashara ulifanya kufanikiwa, inakaa hapa. Ulipigwa, inakaa hapa. Lakini matumaini yanakaa wapi? Katika moyo. Haleluya. Kwa cha kwanza ambacho kinakaa moyoni ni tumaini au nia. Nisome tena Methali 2:2. Nikuonyeshe vingine viwili.
Methali 2:2.
Ndio
Acha ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu.
Ndio.
Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu.
Ishia tu hapa hapa. Unasema ukauelekeze moyo wako kupata ufahamu. Kwa hiyo pia fahamu za mtu zinakaa wapi? Katika moyo. Haleluya. Okay. Milango ya fahamu tunaijua. Macho ni mlango wa fahamu, si ndio? Pua, mdomo, masikio, ndio ni milango ya fahamu.
Lakini yote hii imeunganishwa wapi? Katika moyo. Ndio maana kuna maneno ukiyasikia hapa masikioni unapata pressure. Pressure inaingia chini, umeenda. Kwa hiyo shida sio haya masikio. Haya masikio yako wapi? Kwenye moyo. Naelewa vizuri eh? Kuna vitu ukiviona tu hivi unashtuka. Shida sio macho yameona, moyo. Moyo ndio fanyaje? Sasa katika moyo kuna matumaini kwa maana ya nia, alafu kuna ufahamu. Ufahamu unakwenda na nini? Na hisia, emotion, hisia. Ukichukua nia, ukachukua ufahamu na hisia, ndio unapata kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ya mtu. Wewe hapo ulipo ni nafsi. Hiyo nafsi inakaa wapi? Kwenye huu moyo huu, au huu unafanya hivi, huu moyo huu. Nafsi ndio iko hapo. Yaani nafsi inaundwa na vitu vitatu: ufahamu unaundwa na tumaini kwa maana ya nia na hisia, vitatu. Kwa hiyo mchawi akitaka kushika maisha yako, hahangaiki na uchumi wako, hahangaiki na baba yako, anaenda shika nini? Moyo. Kwenye moyo anashika nini? Anashika zile hisia zako, anazikamata. Anashika nini? Anashika ile matumaini yako, anayakamata. Nia anashika. Anashika nini? Anashika nini? Ufahamu. Ndio maana jamani, kuna mtu leo hii yuko Arusha mwilini, lakini moyo wake uko Dar. Kuna mtu kabisa labda ni kijana, labda ameoa, kaoa kabisa vizuri, lakini moyo wake haupo kwenye ile ndoa, upo kwa ex wake mwingine, upo kule. Huyu mtu muda wowote, saa yoyote anarudi. Kwa sababu gani? Moyo uko wapi? Kule. Nini kipo kule? Tumaini liko kule, hisia zake ziko kule, ufahamu wake wapi? Kule. Ndio maana akasema Yesu, linda nani Suleiman, moyo wako ulinde sana. Okay. Yesu asema hivi, mpende Bwana Mungu wako, sawa kwa moyo wako wote. Hakusema mpende mwanadamu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa sababu katika moyo kuna matumaini. Narudia tena vizuri, unisikilize. Ukitaka kupotea sasa hivi hapa, moyo wako uhamishe, anza kuhamisha, uhamishie kwa wanadamu. Okay. Bwana asifiwe sana. Nafikiri hapo nimeenda mbali sana. Hebu kidogo nirudi nyuma kidogo hapo. Kwa lugha rahisi, kile ambacho unakitumaini ndio moyo wako ule. Nia yako ile, nia yako. Nia yangu mimi ni kuwa mtumishi wa Mungu, ndio moyo huo. Kwa Ibilisi akija hahangaiki na vile ambavyo niko navyo, ataangalia nia yangu ni nini, natumainia kitu gani, anashughulikia kile. Na pale pakiguswa tu, utaona tu mwenyewe maisha yanaanza kuyumba, yanacheza. Kwa nini? Tumaini limeguswa. Hisia zikiguswa tu unayumba. Kwa nini? Moyo umekamatwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa waganga wa kichawi hawa ambacho sasa wanashughulikia vile ambavyo unavitumaini ndani yako. Sasa ili wakuharibu, ndio pale wanapiga akili ili usijue nia yako ni nini, usijue matumaini yako ni yapi, yaani ushindwe kujielewa mwenyewe, huu yaani wewe ni nani. Zinapigwa akili. Haleluya. Okay, hebu tuangalie ya pili. Kwa sehemu ya kwanza huwa wanagusa moyo. Katika moyo kuna vitu vitatu hivyo. Sehemu nyingine katika moyo huwa wanapiga wapi? Hebu soma tena kitabu cha Mathayo 6:19 hadi 21.
Jiwekee hazina duniani,
Msijiwekee hazina duniani. Soma.
nondo na kutu viharibupo,
Nondo na kutu viharibipo, ndio,
na wevi huvunja
na wevi, waizi, wezi huvunja na kuiba.
na kuiba.
Endelea.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
Jiwekeeni hazina mbinguni.
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Endelea.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Umesikia? Maana kwa kuwa hazina yako iliko ndipo kuna nini? Kuna moyo. Kwa hiyo iko hivi sasa. Hapa ndo Unisikilize vizuri. Ni kweli nafsi yako umefanikiwa kulinda, kwamba Biblia imeweka wazi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na roho zako zote. Umefanikiwa hapo. Kuna sehemu moja ambayo inaitwa nini? Hazina. Kwa lugha rahisi tu kurahisishie, mahali ambapo kuna mali, mali zako, hapo pia kuna muunganiko wa moyo wako, nafsi yako iko pale. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akasema hivi, moyo wako sasa weka wapi? Mbinguni. Usiweke wapi? Duniani. Yaani duniani kuna waizi, duniani kuna nondo, duniani kuna kutu. Lugha rahisi, usitumainie dunia. Yaani usitegemee ulinzi wa kidunia. Ulinzi wa kidunia muda wowote unavunjikaga. Matumaini ya kidunia muda wowote yanapoteaga. Usiangalie vya duniani, angalia mbinguni, weka mbinguni. Okay, turahisishe iwe rahisi sana. Ni hivi, wanatakiwa uishi maisha ya kujiachia. Wherever it is, nasema lugha ya mtaa, release wa release, kwamba yani liwalo na liwe, kwamba mimi hapa nilipo ni kweli Mungu amenipa labda mali, lakini maisha yangu hayapo katika hii mali, yapo katika yule aliyonipa hizo mali. Mungu amenipa nyumba, sawa kabisa, nakaa pazuri, ni sawa, lakini nia yangu, hisia zangu, mawazo yangu hayapo katika ile nyumba. Namwangalia yule aliyenipa hii nyumba. Wakiivunja, wewe una shida, hufi. Hufi. Gari yako imepata ajali tu, imepigwa huko, hufi. Kwa nini? Moyo wako pale haupo. Sasa hawa wachawi ambao tunaangalia wakutoe kule mbinguni, yaani wakutoe kule, wakujengee namna uanze kuiangalia dunia kabisa kwa kufundishwa. Unajua, sikia hii ni nzuri sana, inafaa sana, hii achana nayo, ni ya muhimu sana hii. Unaanza kupewa umuhimu kwa vitu vya duniani, ghafla tu unahamia huko. Kuna mpaka ndugu wanagombana, wanapishana kwa sababu ya mali, wengine mpaka wanauana kwa sababu ya mali, wengine mpaka wanawekeana sumu kabisa za mwilini hizi, sumu ya panya, mende, mtu anakuwa anakufa, kisa ni mali tu. Mwingine ni kiwanja tu, kazulumiwa labda kasehemu kadogo tu, anaenda kumuua mwenzake. Yaani mali. Naelewa vizuri eh? Yaani iko hivi. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu wa hivyo ujue moyo wake uko wapi? Uko duniani. Ogopa sana mtu ambaye moyo wake upo kwenye mali, ana uwezo wa kukuua. Ogopa sana mtu wa hivyo, ogopa sana, ogopa sana. Kaa mbali na mtu ambaye moyo wake upo kwenye asset. Huyu mtu yuko tayari kufanya kitu tena yote ili mali yake ikae iwe stable. Hamuoni sasa hivi hata mambo ya jamaa huku China, huko Marekani wameleta COVID ili watu wafe waweze kumiliki dunia. Umeona? Watu wanakufa wengi sana. Nenda angalia issue za ukoloni ule. Angalia watu wanauawa, watu wanakufa. Kisa ni nini? Ni mtu tu ili mtu amiliki mashamba, amiliki maeneo, hiyo tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Moyo wako uwe kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo wako ukae mbinguni kwa damu ya Yesu. Sema moyo wangu na uweka mbinguni.
Moyo wangu nauweka mbinguni, maisha yangu nayaweka mbinguni kwa jina la Yesu.
Sema maisha yangu na yaweka mbinguni kwa jina la Yesu. Sasa leo nataka tuangalie kitu kingine hapa cha mwisho, alafu tuingie kwenye maombi. Leo naona Mungu hajanipa kuongea sana. Mungu hajanipa leo kuhubiri sana. Nataka tuingie kwenye maombi. Naomba unisomee kitabu kile cha Mathayo 16, jinsi ya kuzuia usirogwe. Unawezaje kuzuia ulonzi? Uwe mtu ambaye hurogeki. Vitu gani ambavyo vitakusaidia? Ni kweli kabisa umegundua kwamba ni moyo wako, umegundua kabisa kwamba ni hazina zako, lakini unawezaje ukawa mtu ambaye Harogeki. Yesu kabisa ametoa njia hapa, akasema kabisa kwamba mambo ya kuzimu, mambo ya shetani hayawezi kukudhuru. Hebu nisomee hiyo 16. Naomba uanzie mstari ule wa anzia mstari ule wa 16.
Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa
Heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa
mwili na damu havikukufunulia,
mwili na damu havikukufunulia, ndio,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni, ndio.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda.
Na ndio. Bwana asifiwe sana. Huu mstari ni mstari mdogo sana na ni mstari ambao ni mrahisi mno, ila kuelewa ndio unahitaji Roho Mtakatifu hapo. Ni mstari ambao ni wa kawaida sana, lakini kuelewa lazima uwe na Roho wa Mungu hapa. Anasema hivi hapa anasema na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kuzimu ndio kunakaa uchawi, kunakaa ushirikina, yaani mambo yote ya ibilisi yanakaa kuzimu. Kwa hiyo ili wewe sasa usirogeke, ili watoto wako wasirogwe, mke wako asirogwe au mume wako asirogwe, unatakiwa nini? Ulijenge nini? Kanisa ndani yako. Anasema hivi, milango ya kuzimu haitaliweza. Yesu anamwambia mtu, wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa. Yaani hivi sasa hivi niongee sasa hivi labda na mchungaji hapa Jacob, niseme hivi, wewe ndiyo Jacob, na juu ya mwamba huu najenga kanisa. Anamwambia mtu kwamba hivi, wewe milango ya kuzimu haitakuweza, ndani yako pakiwa na kanisa. Yaani mwili wako unatakiwa ndani yako kuwe na church, kuwe na kanisa ndani yako. Watakuroga hawatakuweza. Watatupa uchawi, hutarogeka kama ndani yako lipo nini? Kanisa. Hili kanisa hapa linaanzia wapi? Kwa ufunua. Anasema hivi kwamba wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni. Hili kanisa ndani yako linaanzia wapi? Katika ufunuo, unafunuliwa. Naelewa vizuri eh? Yaani Yona, huyu Simon Bar-Yona ambaye ni Petro, alifunuliwa kwamba Yesu ndio Kristo. Kwamba mimi Petro, ili nifanikiwe lazima huu Kristo kae wapi? Ndani yangu. Akafunuliwa. Wengine wale wote wale hawakufunuliwa. Mtu mmoja peke yake. Jamani, na ndio maana pia okay, iko hivi kwa sisi ambao kidogo tumeenda kwenye mambo ya usomi wa mambo ya theology haya. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Yesu amefanya huduma yake kwa miaka mingapi? Mitatu, si ndio? Miaka mitatu Yesu anza kanisa, anamshirika mmoja, mtu mmoja ambaye ni Petro. Yesu alikuwa na wafuasi zaidi ya 5,000 wanaume tu, kuna wanawake hapo, kuna vijana, kundi kubwa sana la watu, lingi sana. Unaelewa vizuri eh? Na wanafunzi 12. Siku Yesu anaanzisha kanisa, anamshirika mmoja, mtu mmoja. Sasa na mimi na wewe hapa. Sisi ukiangalia hapa na hii ni principle, ni kanuni kabisa ya kanisa kwamba yule ambaye anafunuliwa ndani yake kanisa, huyo ndio anakuwa ndio mwana wa Mungu. Maana kanisa ni kwa ajili ya wana wa Mungu waliopotea. Kanisa ni makao ya wana wa Mungu waliofunuliwa ndani yao. Mnisikie vizuri, mnisikie vizuri. Ukijiona tu unaenda kanisani, sio kwa sababu unaumwa, sio kwa sababu una shida huna shida yote, ukaona unaenda kanisani na ukafunuliwa kabisa kwamba mimi maisha yangu yapo kanisa hili hapa, na ukaenda ukiwa huumwi, huna shida yoyote, wewe sio masikini, yani huna chochote kile ndani yako. Wewe nani? Ni Simoni Bar-Yona. Petro kafunuliwa kanisa. Huyu mtu harogeki. Huyu mtu harogeki. Narudia tena, mtu ambaye anaweza karogeka. Okay. Kuna huduma alafu kuna kanisa. Ni vitu viwili tofauti. Hata sisi hapa mwanzoni tulikuwa huduma. Baada ya hapo tukaamua, okay, hatukuamua.
Ndio Mungu akasema ni wakati wa kuhama sasa, mwache huduma, mwende wapi? Kwenye kanisa. Tumekuwaje? Simeona imekatika. Imekatika. Wengine mpaka kabisa kabisa ni ndugu zangu kabisa wa damu. Naelewa vizuri eh? Si walaumu kwa sababu gani? Hawajafunuliwa ndani. Yaani ndani Mungu hajawafunulia. Maana mtu ni Mungu ndo anafanyaje? Anamfunulia. Naelewa vizuri eh? Hata kwa sisi watumishi wa Mungu ambao tunaelewa misingi ya kanisa, tunajua kanisa halianzi na watu 100. Hata ukiona halianzi hata mara moja. Huduma, okay. Huduma ndio inaweza ikawa na watu wengi. Mimi nitakwambia ukweli sasa hivi hapa. Nikwambie tu ukweli. Sawa eh? Na mfano kabisa wa kawaida. Mnamfahamu nani Mwamposa eh? Pale kanisa hamna pale. Hamna kanisa pale. Wale wote wale wameenda pale kwa sababu wana shida zao. Shida zikiisha hutaona hata mmoja. Wote wale wote pale wale wana makanisa yao wale wote wale wote. Shida pale zikiisha wote wanaondoka. Kwa nini? Pale hamna kanisa. Mnaelewa? Haleluya. Ndio maana sisi hapa hata akiwa mtu mmoja hapa, ibada inafanya nini? Inaendelea. Mnaelewa vizuri? Mama mnaelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu ambaye tayari amefunuliwa ndani yake, ukitupa uchawi tu keshaona. Kwa sababu ndani yake yuko roho wa ufunuo. Ndio huyu mtu utakuta labda okay, labda anaweza akaja hapa kanisani. Mtumishi, kuna shida kanisani. Hapa kuna tatizo. Lipi? Hili hapa hii. Shida iko hapa hii. Hii shida hii. Umeona eh? Wahuduma hawezi funuliwa hicho kitu. Hawezi ona. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Yaani hapa kama unaongea misingi ya kanisa eh? Yaani kanisa likijengwa ndani yako, macho yako ya rohoni ndio yanafunguka. Huduma ikiwa ndani yako, macho ya roho hayafungukagi. Huduma ni kama hospitali. Mtu anaenda kutibiwa, akishapona hapo hospitali habari maisha ya nini sasa? Ya nini? Lakini kanisa linalenga nini? Utawala, umiliki. Kumiliki ulimwengu, kumiliki dunia. Kwa hiyo inawaandaa watu waende kuwa wamiliki. Yesu aliombea watu wengi sana. Umefika wakati wa mwaka wa mwisho ule, ndio akaamua. Akaambia Yesu, akaambia kwamba baba yako na mama na ndugu zako wako nje wanakuita. Akajibuje? Baba yangu na ndugu zangu ni hawa. Unasikia nini? Neno la Mungu na kulitii. Ana kaka zake, ana mama yake, ana baba yake na ndugu. Lakini yeye kaona kanisa kwa mtu ambaye, kwa watu ambao hata undugu hawana. Unaelewa eh? Okay, tubadilishe hivi. Kanisa kwenye familia, tuanzie hapo. Katika familia yako, yani okay, uko na mke wako au uko na mume wako pale. Mke unatakiwa ufunuliwe kanisa kwenye hiyo nini? Ndoa. Ndio maana mwanaume au mwanamke ambaye ameingia kwenye familia, kwenye ndoa, kuna vitu ataviona kwenye familia ya kujenga. Ni rahisi kuona uharibifu unapokuja na kupata majibu ya kurekebisha. Kwa sababu gani? Huyu ameingia kwenye ndoa, kamfuata Mungu huko, kafuata maisha katika nini? Ile ndoa, hajaenda kuachana. Naelewa vizuri eh? Lakini huyu ambaye labda maisha ni magumu, akaona nafikiri hebu tu niolewe. Au mwanaume nafikiri unajua hii hali ya wanaume kukakaa hivi, hapana, hebu tu nioe kwa sababu ya biological device. Kwa ajili ya biolojia. Huyu mtu, hiyo ndoa lazima iwe ina shida. Sababu huyu mtu macho yake yamefunga, haoni ndoa. Naelewa vizuri eh? Angalia ndoa zote ambazo zimedumu, hawa watu wawili wamefunuliwa ndani. Yaani ndoa yaani bila ndoa wameionea kule ndani. Ndio maana utakuta hata mtu mke wake anachepuka kwa kiasi gani anajua, lakini hamwachi, yuko naye. Huyu mwanaume hata anafanya ushenzi kiasi gani, lakini yuko amekaa pale tu. Kwa nini? Kafunuliwa yaliyoko ndani ya ndoa. Huyu ambaye hajafunuliwa, mtukane tu. Mtukane tu, kesho kwao. Kwa nini? Hajafunuliwa. Naelewa vizuri eh? Yaani Misingi ya maisha ni ufunuo, ufunuliwe ndani. Yaani upate ufunuo. Jamani, naongea hapa, mchunguze tena nyinyi mtaona. Angalieni ndoa zote hizi za mtaani kwetu hapa, za nyumbani. Zote angalia. Angalia walioachana, hawajafunuliwa kwenye ndoa kuna nini? Yaani hawajaona. Jamani, Bwana sasa. Sasa ili usirogeke, unapata ufunuo. Unaishi hapa kwa Mrombo, ufunuliwa, yani funuliwa behind the scene, nyuma ya pazia Mrombo kuna nini? Uone huko nyuma kuna nini? Kuna baadhi ya kazi huwezi fanya kwa sababu umefunuliwa. Mimi mwaka 2014, 2014 chama fulani kilinifuata nikawe mwanasiasa kabisa, wakaniahidi na nyumba Tegeta kule kabisa, na usafiri na mshahara mzuri. Kwa nini? Maana huyu kijana ana uwezo wa kushawishi watu, njoo tu, njoo upate maisha huku. Kwa sababu tayari nimefunuliwa ya kwangu ya kitumishi. Najua kabisa nikishaingia tu huku nimeshaharibu. Kaacha. Kumbuka sasa hivi mimi ni mheshimiwa fulani hivi. Haleluya. Haleluya. Wenzangu wengi pale walichukuliwa kweli, wameenda. Wengine sasa hivi ni wakubwa tu sasa hivi. Kuna mmoja yuko Mwanza, mwingine sasa hivi wako tu wengi. Wamechukuliwa wameenda. Mimi sikwenda. Kwa nini? Nimefunuliwa. Wito wangu mimi ni upi? Yaani ufunuo nao. Haleluya. Hata yule anayekuja hapa kanisani. Okay. Umekuja hapa kanisani, ukifunuliwa ya kanisa hili, no matter the challenge, changamoto haiwezi kukutoa wapi? Kanisani. Mimi nikifunuliwa kuhusu washirika wa huduma ya Kristo, no matter, haijalishi una changamoto gani. Haleluya. Unajua ukiwa mchungaji kuna vingi unaviona sana, vingi sana, vingi sana unaviona. Na mwanangu mmoja, yani anasumbua kweli, ananisumbua. Yaani huyu mtoto huyu anasumbua, ana fujo. Lakini angalia, pamoja na hizo fujo, mimi nishapewa ufunuo. Huyu mwanangu huyu huyu mwana wa Mungu wa huduma ya Kristo Risesa ana changamoto hii, yaani sitakiwi niwe sehemu ya kumhukumu, niwe sehemu ya kumsaidia. Sasa naelewa vizuri eh? Kama sina ufunuo, nitakwambia hebu kuanzia leo ukiona huu mlango au ukiona huduma ya Kristo, kituo cha polisi. Naelewa eh? Lakini ufunuo jamani, okay, hata maisha kawaida tu, ukipata watu ambao wanafunuliwa wewe, hata wakosee vipi, hawakuachagi hao watu. Hawakuachagi. Hata wakuuzi vipi, hao watu hawakuachagi. Na ndio watu ambao wewe utakuwa watafute sasa. Watu ambao hao na hao watu kuwajua easy, rahisi tu. Subiria changamoto zije. Subiria zije. Siku hiyo umepigwa ugonjwa, unaumwa, umelala kitandani, uko hoi. Huna hata hela ya dawa, huna. Pale ndo utajua nani mwana, nani sio mwana. Hapo ndo utajua. Saa ile labda na nyumbani, kodi ya nyumba labda huna, umefukuzwa, kwenda toka toka. Saa ile tayari umeaibishwa. Wakati ule pale ndo unafunuliwa sasa nani mwana, nani sio mwana. Shangalia mtu anakwambia bana Eli, wewe bana nakukubali kweli, wewe mwanangu, mwambie sawa. Subiria nini? Changamoto zije. Hata ni mzazi wako. Mfano mama yangu hapa, sawa eh? Mimi kujua ili mama yangu kweli huyu kweli ni mama kweli, changamoto zije. Yaani sisemi, yaani na najua kabisa kuna maeneo mengi sana na huyu mama huyu anajua vizuri. Anajua vizuri. Mengi mno tumeyapasua. Si kwamba eti mimi na yeye tunaishi kama malaika hivi. Nyinyi mngetuona tunavyoishi hapa, yaani mngeona. Lakini pamoja na yote sisi ni wana wa Mungu, tunaendelea. Hao mara leo mama na mwana wamegombana vibaya mno.
Kesho wamesameheana, wanasonga mbele. Naelewa vizuri eh? Haya, njoo kwa mwingine ambaye hajafunuliwa. Ugomvi wa leo siku hiyo ndo geti. Kuanzia leo kaa mbali. Kaa mbali. Kaa mbali. Umeona eh? Sasa uchawi unaanzia hapo, ndio unaanzia hapo sasa. Ukiwa sasa huna ufunuo. Jamani. Okay. Hebu tuwe mfano mmoja mdogo unanusu mimi mwenyewe binafsi, na wakati nafikiria kupeleka mwanangu shule, mtoto shule, kuna shule yangu ambayo mwenyewe niliandaa tu nitampeleka shule fulani. Nikaanza kuomba sasa. Kumbe ile shule bana Mungu hajakusudia. Umefika wakati mtoto atakuwa aende shule, sina hata 100. Sina hata bia. Hata pia tu hela ya chakula pale ilikuwa hakuna. Yaani hali ikawa ni mbaya kweli. Wakati tayari nishajiamini kama najua na kiasi fulani hiki nikifika miezi ile mtoto ambaye ameenda shule. Wakati umefika hela hamna. Angalia ufunuo. Mungu anakuzuia. Huyu mtoto hatakiwi aende shule ile, na shule yangu mimi ambayo nimeandaa aende. Umeona eh? Katulia. Mtoto amekuja kwenda shule nafikiri miezi mingapi mbele? Miezi kama mitano mbele. Wakati umefika nikaambiwa shule yake sasa ni hii hapa. Huo muda nafunuliwa ile shule na hela ndio hapo zikaja za kutosha, ada, sijui uniform na kila kitu. Nini kimetokea? Mtoto ameanza kule shule, mara kumebuka changamoto hii. Umeona eh? Kumebuka changamoto hii. Mara mtoto amekuja nyumbani hajashiba. Haleluya. Yaani hii na hii. Kwa sababu nilishafunuliwa kwamba huyu mtoto anatakiwa asome shule hii, siangalii changamoto za ile shule ambazo nafanya mimi niwe sehemu ya kusovu changamoto za ile shule kwa ajili ya mtoto. Umeelewa vizuri eh? Ndio saa ile unakaa pale nyumbani, niko pale nyumbani na mama yake. Mama yake hawezi kuona. Sababu aliona si mimi, shule gani mtoe? Toe, acha. Sababu pale si mimi nimemweka, ni Mungu ndio kamweka pale. Naelewa vizuri eh? Yaani ukishafunuliwa jambo usitoke kwenye hilo jambo kwa sababu ya changamoto. Usitoke. Ukifunuliwa mimi ni mchungaji wako, hata nikifumaniwa mimi ndio mimi tu, ndio mimi. Ndio mimi. Yaani tena ndio kabisa ukae useme hapana, hapana, alipitiwaga tu, yule alipitiwa tu. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa namfahamu Askofu Gwajima. Mliona skendo yake ile ya mwaka 2000 na ngapi na 8, si ndio? Si mliona? Washirika wake walisimama, hapana. Ingawa ukiangalia kama ina ukweli fulani, lakini angalia mpaka waifu wake alisimama. Sasa mimi namjua mume wangu, mimi ndo namjua. Mimi ndio wa kusema. Mimi ndio wa kusema, namjua mume wangu. Sasa angekuwa na mke ambaye hajafunuliwa, usirudi nyumbani huko huko. Muasherati mkubwa wewe mzinzi, wajitia mchungaji, kumbe wewe mzinzi mkubwa tu. Naelewa vizuri? Lakini kwa sababu yule mama naye kafunuliwa kwamba pamoja na yote huyu baba ni askofu. Kweli kazi ya Mungu anafanya. Kweli watu wengi wameokolewa, lakini hapa kaanguka, lakini pamoja ameanguka nimshike mkono. Naelewa vizuri? Kuna mtu mmoja ananipigia simu ananiambia, wewe una mwanao huko Dar es Salaam wamemkuta ba analia vipi? Huyo mtu gani huyo? Nikamwambia sasa unachukua hatua gani kumsaidia? Wewe unaniambia wewe unachukua hatua gani kumsaidia? Yaani anaongea kwa shangwe kweli yani, kameanguka. Anapiga simu. Nikamnyuka marufuku moja yenyewe. Kaambia nayajua. Na wewe unachukua hatua gani? Kwa nini? Nimefunuliwa kuhusu yeye. Do you understand? Naelewa vizuri eh? Ukiwa na watu waliofunuliwa kuhusu wewe, maisha yanakuwa ni marahisi sana. Ukiwa na watu ambao hawajafunuliwa utateseka. Ndio pale wachawi sasa wanakuletea watu ambao hawana ufunuo, macho yao yamefunga, hawakuoni. Yaani hawakuoni wewe ni nani, yaani they don't see you. Yaani hawakuoni, hawakuoni. Bwana asifiwe sana. Mwangalieni Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi? 12 eh? Walipokuja pale Kukamatwa, walikimbia wote. Alibaki Petro peke yake. Petro ndio alikuwa anafuatilia tu, yuko naye tu. Wengine wote walikimbia. Maana jamaa wale walikuja na mapanga, marungu, wamshika Yesu. Walikimbia wote. Bartolomayo, Tomasi, nani mwingine? Ukina Andrew wale. Walikimbia wote. Alibaki Petro peke yake, peke yake. Peke yake. Petro anaenda naye tu, anajificha, anaenda naye tu. Amekaa pale naye amekaa hapo. Petro naye hapa nitakufa. Anasema mimi simjui huyu. Lakini mbona hata ongea yako? Mbona ni Yesu tu? Ah, mimi simjui huyu. Mbona hata tembea yako mara tatu, lakini angalia mwishoni anatubu. Baba, naomba unisamehe. Walikimbia wote. Ndio sasa hivi wewe ndio Petro. Wewe ndio kanisa wewe sasa. Wewe ambaye hujanikimbia wakati wa shida, wewe ambaye tulikuwa wote wakati wa shida, wewe ndio mwana wewe. Jamani, hizi ndio principle za maisha. Jifanye mjuaji, kaokote magugu, kaa nayo. Ndio utaona. Tateseka sana. Tateseka mno. Chukua magugu, kaa nayo. Unafungwa hapo ndani, hakuna hata mtoto huyu mmoja anayekuja kukuangalia. Hakuna. Hata mdhamana, kila mtu anakuogopa huyu. Nikimwekea mdhamana huyu, nitaingia mimi ndani huyu. Umeona? Tafuteni wana. Tafuteni nini? Tafuteni wana. Bwana asifiwe sana. Ukimweka mwana kwenye biashara yako, anaistawisha. Anajua kwamba hii biashara hii, hata mimi mwenyewe maisha yangu ni hapa hapa, unajua ni hapa hapa. Kwa hiyo sihitaji kuharibu biashara hii. Na watu wangu wategemea hapa. Sawa eh? Maisha yangu yanategemea hapa. Hawezi haribu, anastawisha biashara. Weka mtu ambaye siye mwana, utaona anaua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tu leo niishie hapa, nisongee sana. Leo naona Mungu leo hajanipa kuongea zaidi kuhusu ile eneo la uganga wa kichawi. Nafikiri nitaongea tu siku nyingine vizuri. Kuna point nyingi nimeandika hapa, lakini nimesikia tu Roho ananizuia nisiongee kwanza, niziache kwanza. Kwa nafikiri nitaziongea next time. Unajua ukija hapa mbele bana, hauongei unavyotaka wewe, unasikia Roho anakuambia useme nini. Nimekuja hapa kabisa na ujumbe wangu kibao hapo umejaa tu, lakini angalia Roho ananiambia no, acha. Acha kwanza. Kwa hiyo na mimi nataka niachie hapa hapa. Nataka tuingie tu kwenye maombi sasa hivi. Twende tuingie kwenye maombi, tufanye maombi ya ukombozi wa moyo wako. Komboa moyo wako, hatima yako. Mungu akupe hatima iliyo njema. Usichelewe kwenye hatima yako. Kila mmoja hapa najua kabisa yawezekana Mungu amekusemesha kwamba wewe ni nani. Mimi Mungu amenisemesha, najua kabisa baada ya miaka 10 mbele au 20, najua kabisa mimi ni nani, I know. Lakini nikifanya uzembe kwenye maombi hapa, kule sitafika. Kuna wewe pia lazima ujijue wewe ni nani. Wengine hapa mmeshajua kwamba huyu mtu ni nani, baada ya miaka ngapi anakuwa nani. Hii nimeongea leo hapa moja nasema nini? Exclusive eh? Kwa najua nakoelekea. Najua pia nafia wapi. Najua kabisa mimi nitakufa wapi. Najua nitafia kwenye eneo fulani, najua. Kwa hiyo kila mmoja hapa ajiombee destiny yake, uifike tu vizuri. Na bahati mbaya zaidi ukishafikia destiny lazima uondoke, lazima ufe. Yaani lazima, yaani kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake la kwake yeye, la kazi yake, likiisha haiangaliwi wewe na miaka 50 40 na unaenda. Kwa hiyo hata mimi najua tu kuna engo likishafika tu unajua hapa tayari. Na mazingira yangu kabisa nishaandaa. Hatari. Nishaandaa mpaka na mazingira yangu kabisa. Unajua nikishafikia tu hapa najua sina miaka miwili mbele, huyo nimeishia. Na mazingira yangu nishaandaa kabisa, nishaandaa mpaka na wazee hapa hivyo. Kwa hiyo inaeleweka. Kwa hiyo na wewe sikutishii hapa, sikutishii, ila ni na wewe utakuwa ujue destiny yako iko wapi. Naomba usimame. Naomba usimame. Nataka tuombe kwa ajili ya moyo wako. Shika moyo wako vizuri hapa. Sema, Yesu, Nauweka moyo wangu mikononi mwako, naweka matumaini yangu, naweka nia yangu, naweka hisia zangu huko mbinguni, naweka hazina zangu huko mbinguni.
Naweka moyo wangu mikononi mwako, naweka matumaini yangu, naweka nia yangu, naweka hisia zangu huko mbinguni, naweka hazina zangu huko mbinguni.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, ninaomba unipe roho ya ufunuo, nikafunuliwe, nikafunuliwe hazina ya maisha yangu, nikafunuliwe, nikafunuliwe maisha yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, ninaomba nipe roho ya ufunuo, nikafunuliwe, nikafunuliwe hatima ya maisha yangu, nikafunuliwe, nikafunuliwe maisha yangu.
Hebu kaa chini niombe tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu, wewe unajua destiny ya maisha yetu, unajua hatima, unajua kile ambacho umeweka ndani yetu. Bwana Yesu, wengine hapa ni wakuu wa mkoa, wengine hapa ni wakuu wa wilaya, wengine hapa ni marais, wengine hapa pale mamlani ni wachungaji. Bwana Yesu, wengine hapa ni maaskofu. Yesu, wengine hapa ni ma CEO, wakurugenzi, lakini Ibilisi amewafunga. Ibilisi amewafunga wasione. Ibilisi ameshika mioyo yao ili ile destiny yao wasifikie. Lakini Yesu, ndani yangu umeweka mamlaka ya kumfukuza yule pepo, kumfukuza yule ibilisi. Yesu, umeweka mamlaka juu ya kanisa hili la Huduma ya Kristo Center, na wewe ndio ambaye uko mahali hapa. Yesu,